Kundi la wapiganaji la HESBULLAH la Lebanon limesema litahakikisha linashinda vita dhidi ya Israel, vita vinavyoendelea katika eneo la ukanda wa Gaza na Mashariki ya Kati kwa ujumla. HESBULLAH imesema lazima ishinde vita wakati huu. Kwa mujibu wa katibu mkuu ama kiongozi mkuu wa kundi hilo la HESBULLAH, amesema harakati hiyo kutoka Lebanon iko tayari kuunda vita vinavyoendelea dhidi ya jeshi la Israel na kushinda kupitia upinzani, nguvu, utayari na uvumilivu. Naim Qassem alisema HESBULLAH imedhamiria kuilazimisha Israel kutafuta kukomesha vita vyake dhidi ya Lebanon na kusema kuwa ni medani ya kivita pekee ndiyo inayoweza kuleta kumaliza vita vinavyoendelea. Katika hotuba yake ya pili ya hadhara tangu ashike uongozi siku ya Jumatano, Naim Qassem alisema kwamba hakuna sehemu ndani ya Israel ambayo ndege zetu zisizo na rubani na makombora haziwezi kufika. Aliongeza kuwa HESBULLAH haikutegemea juhudi za kisiasa kusitisha mzozo huo. Hatutegemei uchaguzi wa Marekani iwapo Harris au Trump atashinda. Hii haina thamani yoyote kwetu. Badala yake, alisema HESBULLAH iko tayari kuunda matokeo kupitia ushiriki wa kijeshi. Qassem pia amesema HESBULLAH imekuwa ikijiandaa kwa makabiliano hayo tangu vita vya Julai mwaka 2006, ikiimarisha mafunzo, silaha na uwezo wake wa kiutendaji. Kupitia upinzani, nguvu, utayari na uvumilivu, tutashinda Israel. Israel ilitangaza vita na sisi tupo tayari kwa ajili ya mapambano. Tutavumilia na tutakuwa uwanjani hadi tupate ushindi, alisema Naim Qassem, kiongozi wa HESBULLAH. Aidha, ameongeza kueleza kwamba hatua zinazochukuliwa na Israel zenye lengo la kuishinda HESBULLAH na kuikalia kwa mabavu Lebanon hazitafanikiwa kutokana na uthabiti wa HESBULLAH na kujitolea kuilinda nchi yake. Tutamfanya adui wetu Israel, tutamfanya kila mbinu ajue kabisa kwamba kwenye medani ya vita atashindwa na sio kushinda. Hasara atakayopata itazuia kufikia kwake malengo yake ambayo anaamini yatafanikiwa, lakini kamwe hatoweza kufanikiwa. Haya yanakuja baada ya waziri mpya wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz kusema kwamba mpango wake wa kwanza ni kuhakikisha anayamaliza makundi ya wapiganaji likiwemo kundi la HESBULLAH ambalo lipo huko Lebanon. Amesema kwamba lazima wahakikishe moja kati ya ushindi wa Israel ni kuyaondoa kabisa katika ramani ya dunia makundi ya wapiganaji yakiwemo ya Hamas, HESBULLAH pamoja na kundi la Wahouthi kutoka nchini Yemen. Lakini Bwana Naim Qassem anasema kwamba hilo halitowezekana na kwamba wakati wowote wapo tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya kutetea ardhi ya Lebanon, lakini pia kuwatetea watu wa Gaza. Kiongozi huyo wa HESBULLAH kutoka Lebanon amesema Israel inalenga kuondoa uwepo wa HESBULLAH na kisha kuikalia kwa mabavu Lebanon iwe katika umbali gani. Utawala huo, anasema, utatishia kuifanya Lebanon katika ukingo mwingine wa magharibi. Qassem alisema hatua ya tatu ya utawala huo itakuwa kufanya kazi kwenye ramani ya Asia Magharibi. Hatua hizi zilitakwa na Netanyahu ambaye alianza vita vyake dhidi ya Lebanon kufikia hatua ya kwanza. Kiongozi huyo mkuu wa HESBULLAH amesema utawala huo sasa umechanganyikiwa na operesheni muhimu za upinzani. Adui Israel amegundua kuwa kiwango cha makabiliano kimekuwa cha juu sana, kwa hivyo anaogopa na anatafuta njia ya kuweza kujipanga zaidi kwa kutumia nguvu kutoka katika mataifa kama vile Marekani. Nasi tutakuwa tayari kupambana naye, tutapambana mpaka tone la mwisho, anasema Bwana Naim Qassem akizungumza katika hotuba yake ya pili tangu aingie mamlakani, akichukua nafasi ya kuwa kiongozi mkuu wa kundi hilo la wapiganaji la HESBULLAH. Kuhusu utawala wa Israel, Qassem alisema haukutambua kuwa ulikuwa ukikabiliana na wapiganaji wa upinzani ambao wana imani thabiti ya Kiislamu na kufanya kusimama kidete na ukweli na uthabiti kuelekea ukombozi wa utu. Katika mipaka tuna makumi ya maelfu na wapiganaji wa kinga waliofunzwa ambao wanaweza kukabiliana na kuvumilia. Qassem alisema wapiganaji hao wamejitolea maisha yao kwa Mwenyezi Mungu, hawatafuti faida za kidunia bali wanaelewa kuwa kufaulu kwao duniani kabla ya akhera kunatokana na kupinga kazi hiyo. Alisema nguvu ya mapambano ipo katika utashi na mwendelezo wake licha ya kutofautiana kwa uwezo wa kijeshi. Siku zinakuja, siku zilizopita zilikuwa mfano wa kile kinachokuja kitakuwa muhimu zaidi, Sheikh Qassem anasema. Amesema adui anapoacha uchokozi wake kuna njia ya mazungumzo kupitia serikali ya Lebanon na spika wa bunge Nabih Berri ambaye anabeba bendera ya upinzani wa kisiasa.
Msingi wa mazungumzo yoyote unategemea mambo mawili: kwanza, kusimamisha uchokozi; pili, kuhakikisha ulinzi kamili wa enzi kuu ya Lebanon bila maelewano. Lakini katika maelezo yake, Sheikh Naim Qassem alimuenzi marehemu kiongozi wa harakati hiyo Hassan Nasrallah, akimtaja kuwa kigezo cha viongozi watukufu ambao wametembea katika njia ya Mwenyezi Mungu na kujitolea muhanga kwa kiasi kikubwa. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tulikuwa nayo kwa wakati huu, na wewe pia unao fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.